Pride.
Leo tumekuja kumalizia ujenzi wa mradi huu ambao unaonekana, lakini kikubwa ni kwamba ni namna ambavyo vijana hawa wameweza kuungana kwa pamoja, wameweza kuwa na lengo moja, wakaona kwamba kuna haja ya kuwa na miradi, na mimi kama mdau wa maendeleo na mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile pia kama mwananchi wa Muheza, hawa ni ndugu zangu, kwa hiyo nikaona nije niwasupport. Kwa hiyo kitu nilichofanya ni sehemu ya wajibu kama mwananchi wa kawaida, ni kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Mambo ni mengi sana ambayo anayafanya kwa nchi hii na hasa kwa upande wa vijana. Kwa hiyo kama sisi vijana lazima tuhamasike, lazima tuone kwamba kuna haja ya kuweza pia kusapotiana. Kwa hiyo mradi huu ambayo uko chini ya chama cha waendesha pikipiki kata hii ya Mlingano, ilikuwa ni kitu, imekuwa ni chachu kubwa sana kwangu mimi, imekuwa ni hamasa kubwa sana kwangu, na mpaka nikafikia maamuzi ya kuja kuungana nao katika kukamilisha huu mradi. Ni kitu kikubwa sana kwao, ni kitu kikubwa sana kwangu, na mimi kama mwananchi nilikuwa nalazimika kwa namna moja au nyingine, nilikuwa napaswa kuja na kuweza kuungana nao. Namshukuru Mungu nimeweza, na wao wamenipokea vizuri na mimi nimewapokea vizuri. Kwa hiyo natumai kwamba mradi huu hauwezi kuwa mwisho, na wao wana mawazo makubwa na wana miradi mingi, na mimi kadri nitakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu nitaweza kuwasupport, lakini kwamba watakuja pia kuwasupport katika kukamilisha mradi huu, lakini hata kwa miradi mingine inayokuja. Lakini sio tu bodaboda wa hapa kata ya Mlingano, lakini maeneo mengine yoyote yale ndani ya wilaya yetu ya Muheza tutaweza kuchangia kwa kadri Mungu atakavyowezesha. Kwa muda mrefu kumekuwa na dhana potofu juu ya ndugu zetu hawa ambao kwa jina maarufu tunaita bodaboda. Mambo ni mengi ambayo wanashutumiwa nayo, lakini kimsingi si uhalisia. Unavyosema kwamba bodaboda wana tabia hizo, wana tabia mbaya, labda kwamba wao wanatembea na wake za watu, wanarubuni wanafunzi, wanafanya mambo kadha wa kadha, wanapora, si kweli. Hayo ni mambo ambayo yanaweza kufanywa na mtu mwingine yeyote ambaye sio bodaboda. Hiyo ni hulka ya mtu na huwezi kuunganisha kwamba ikiwa ni bodaboda wote. Tazama, mfano mkubwa ni huu hapa, bodaboda wa kata ya Lusanga. Kama ameweza kukaa pamoja, wakajitafuta, wakajipata, wakaunganisha nguvu, wakasajili kikundi na wamekaa wakabuni miradi mbalimbali, mojawapo ikiwa ni huu hapa, lakini pia na mradi mwingine wa kufungua car wash, lakini pia na miradi mingine ya ufugaji, na kuna shamba na pia nimesikia na pia wanataka kuandaa. Huwezi kusema hawa ni mfano mbaya kwenye jamii. Hawa wamekuwa ni kioo kwa bodaboda wengine wote, kwa vijana wengine wote wa nchi nzima.
Tumeona hichi choo tukijenge kwa sababu ni cha karibu na kituo cha mabasi. Abiria wengi watakao kushuka na angalia kwamba waende wapi waende wapi. Sasa tukaona kwamba tufanye kuweka mazingira sawa ili mtu asije akahangaika kuweka kuchafua mazingira, ndio tukaamua tuweke mradi huu. Kwa hiyo ndio maana tukachimba hichi choo tukakiwekea hapo ili kwa kutegemea kwamba hata miradi yetu ya kijiwe itakuwa ni mmojawapo wa mradi imara ulioanza.
Tunajisikia faraja kwa kuwa tumepata mradi ambao utatuendesha kwa kukizi namna ya mahitaji ambayo tutakuwa tunaendelea nayo kwa ajili ya kuimarisha kikundi chetu. Kwa hiyo tunashukuru hata kupata msaada wa namna hii kwa ajili ya ndugu yetu kuja kutupiga kampani kwa ajili ya mradi wetu na kutupa hamasa tuendelee, na bado tutaendelea kusaidiwa kwa ajili ya miradi mingine. Tunaiomba serikali iweze kututazama kwa sababu kwa kweli tuna mtazamo mkubwa kwa ajili ya maendeleo ya kikundi chetu cha waendesha bodaboda Mkanyageni kwa Ngomeni, ili waweze kutusaidia tuendelee na ubora wa kuboreshwa kwa ajili ya kikundi chetu. Na washauri kwa kweli wasiweze kufanya hivyo kwa sababu ni moja ya ajira ambayo watu tayari wanajiajiri kwa ajili ya kukidhi mahitaji. Mimi hapa ninayeongea nasomesha kwa ajili ya bodaboda na bado maisha yangu nategemea yako hapa. Kwa hiyo nashauri kwamba kama kuna watu ambao wanafika mahali wanafanya hivyo, waachane na hiyo biashara kwa sababu ni ajira mojawapo sawa sawa na ajira nyingine ambazo ziko serikalini.
Swala la bodaboda wengi wanasema kama ni waizi au wahuni au wanapenda sana wake za watu au vipi. Unakuta kwa bodaboda yetu sisi tuliokuwepo hapa mazingira ya bodaboda Mkanyageni pande ya Mlingano, bodaboda sisi tumechagua uongozi. Tuna uongozi, tuna mwenyekiti, katibu, wazee wa nidhamu tunao hapa. Endapo tushapata kesi ambazo kesi miaka zilizopita ambaye amefanya nidhamu ya ovyo, tulimfukuza moja kwa moja. Tulifukuza wanachama karibia wawili Au watatu na waliofanya tabia tofauti tofauti hatunao hapa. Waliobaki ni wanachama ambao wana nidhamu na taadhima.
Shoprite.